Gamondi andaliwa mtego mzito Tanga. Kipimo cha kocha mkuu wa Yanga raia wa Argentina Miguel Angel Gamondi kwenye ligi kuu bara ni kizito, ambapo imefichuka kuwa mabosi wa Yanga wanataka kuona anaanza kwa kutetea taji la ngao ya jamii, ambapo miongoni mwa timu atakazovaana nazo ni Yanga. Gamondi alitambulishwa rasmi kuwa kocha mkuu wa Yanga kupitia mkutano mkuu wa timu hiyo ambao ulifanyika Juni 25 mwaka huu, akirithi mikoba ya Nasreddine Nabi raia wa Tunisia. Kocha huyo mara tu baada ya kutangazwa aliweka wazi kuwa anatambua vyema soka la Afrika, hivyo hana mashaka na kujiunga na timu hiyo. Yanga ndio mabingwa watetezi wa taji la ngao ya jamii na wanakwenda kupima uwezo wa kocha huyo kwa mara ya kwanza kwenye mchezo huo wa ufunguzi wa ligi ambao unatarajiwa kuchezwa kwa mfumo wa ligi ya 4 ya timu, wakiwemo watani zao wa jadi Simba. Champion ilimtafuta ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo kuzungumzia kuhusu ratiba ya michezo ya ngao ya jamii, ambapo alisema kuwa ratiba ikiwa tayari itawekwa wazi, na nukuu maneno yake: "Ratiba haijatajwa kwa mtu mmoja, ipo wazi, hivyo ikiwa tayari kila kitu kitawekwa wazi, ni suala la kusubiri," alisema Ndimbo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Mashine ya kazi inayowindwa Yanga ina balaa. Balaa tupu analo mshambuliaji Makabi Lilepo anayetajwa kuwa kwenye rada za Yanga haswa kwenye kucheka na nyavu pamoja na kumiliki mpira. Nyota huyo raia wa DR Congo anapambania ugali akiwa na uzo wa Al Hilal ya Sudani inayonolewa na kocha mkuu Florent Ibenge. Uwezo alionao Lilepo ni kufunga kwa kutumia mguu wa kulia pamoja na spidi akiwa uwanjani pamoja na matumizi ya mipira ya juu kwa kupiga vichwa. Lilepo mguu wake wenye nguvu akiwa kwenye mazoezi pamoja na mechi ni mguu wa kulia. Mshambuliaji huyo anaonekana kuwa ni mwenye maamuzi ya haraka hasa akiwa ndani ya 18 kwa kuwa spidi yake inampa nguvu ya kuachia mashuti makali kuelekea lilipo lango la wapinzani. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa watafanya usajili makini kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho, na nukuu maneno yake: "Kwenye suala la usajili hatutakurupuka kwa kuwa kila kitu kipo wazi na tunaamini wachezaji watakaokuja ni wale wenye uwezo mkubwa," amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya tu ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.